Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo. Place fulani hivi inapendeza nyuma yangu. Hii ni sehemu ya bar hapa ndani ya club ya The Mars ambayo inamilikiwa na kakaangu DJ JD John Dilinga Matlou, ambaye ni sisi ambao tupo kwenye media ni moja kati ya watu waliotuinspire kwenye microphone, au sio? Kwa sababu DJ JD wewe bana umejaliwa vyote viwili, kwenye microphone uko vizuri, kwenye 1 and 2 uko vizuri vile vile.
Nashukuru bwana,
Sema tu ndo hutaki tena yani.
ni blessings za Mungu. No, sijasema sitaki tena. Huwa mi nasemaga vitu vyangu vinaendaga kwa mzuka.
Okay.
Huwezi kusema hivi vitu kwamba hutaki au ufanye nini. Time ikifika, wakati mwafaka ukifika, you'll never know.
I'll be back kama Arnold Schwarzenegger.
You'll never know. Au kama nilivyorudi katika The Legend is Back, kwa sababu project ya The Legend ilianza kama The Legend is Back.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sasa kwa hiyo never say never.
Never say never. That's what I always say.
Okay.
Never say never to anything.
Oh yeah. So hongera bana kwa The Malls. It's a nice, a cool place.
Bwana, nashukuru.
Yeah.
Nashukuru, naweza kusema ni sehemu kama ya ndoto. Ndoto zinaweza zikawa ndoto za siku nyingi, lakini ndoto zinaweza zikawa ndoto zile ambazo kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuota.
Yeah.
Wanasema huwezi kuota kuwa na 500,000 kama hujawahi kuota kuwa na 50,000. Kwa hiyo this is one of my dreams and namshukuru Mungu. Yeah, here we are.
Yeah.
When I see people dancing, when I see people having fun, watu wanaenjoy maisha, wanafurahia muziki, ni sehemu ambayo mimi naweza kusema sehemu ya sabuni ya roho yangu.
Oh yeah. Yeah. Kwa hiyo The Malls iko kwenye ile compound moja na Nyumbani Lounge, Best Bite huko Kinondoni. Sehemu nzuri sana kikweli. Na sasa hivi na muda gani tangu ianze?
The Mars ina muda, ina nafikiri miaka 7 sasa.
Yeah.
Over 7 years, kwa sababu The Mars kama The Mars inaweza ikawa ina labda miaka 2.
Okay.
Lakini mwanzo tulianza kama Club Legends.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Okay.
Ndio maana nasema kama miaka 7.
Yeah.
Tulianza kama Club Legends na tukaenda for couple of years, then baadaye tukafanya maboresho. Tulipofanya maboresho tukasema why don't we change the name a little bit?
Yeah.
So the idea was coming back as a new thing. Tukaja kama The Mars, lakini it's been here for a while now, over 7 years if I'm not mistaken.
Oh yeah. Oh yeah. Well, so ni sehemu ambayo mtu ukiingia, okay, utaona ni sehemu ambayo utapata drinks, kuna DJ booth pale, kuna dancing floor, kuna macoach, kuna nini. Nini exactly ambacho mtu akija humo anakipata, yani kiingia ndani?
Well, kama unavyoona mazingira ya hapa ndani yalivyotengenezwa, yalivyowekwa, ni moja ya naweza kusema artistically. Kwanza mtu akiingia hapa ndani anaweza akajua kabisa. Kwa mtu ambaye anafuatilia music, anafuatilia DJ, anafuatilia nini, anajua kabisa hii sehemu itakuwa designed by a DJ.
Yeah. All right.
Kwa hii ni sehemu ambayo kama ni night club, tofauti na sehemu zingine kwamba unaenda unakwenda sijui unakutana na bar, watu wanakaa tu. This is where people come and dance. This is where people come, wanafanya vile vitu ambavyo wanavimiss kuvipata sehemu zote huko wanapokwenda, kwa sababu most of the places when you go, I don't think you see people dancing. You see labda people shaking their head hivi na nini na nini na nini, lakini we don't call that dancing. Dancing is when you get off your seat, unanyanyuka kwenye kiti chako, you walk to the dance floor.
Uh-huh. Yeah.
Au when you get up na kumwomba mtu, can I have this dance?
Uh-huh.
Mka move, mkaenda kwenye dance floor, mkacheza. You understand?
Yeah.
That is what we call dancing. Kwa hiyo this is the only place, ndio maana watu wanasema this is the only disco in town or in Tanzania. Kwa hiyo this is the only place ambayo watu wanakuja hapa, apart from just drinking, apart from just eating good food, apart from everything they find here, urafiki na nini, to have fun na nini, lakini dancing, man. And when I see people dancing,
Yeah.
I feel happy.
So wewe unapiga mwenyewe tu au kuna wengine pia wanakusaidia?
Napiga na watu, niko na jamaa zangu, washirika wangu, rafiki zangu, jamaa zangu ambao pia wanaelewa kile ambacho concept ambayo niliokuwa nayo, nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa mtazamo ule, na napiga nao.
Okay.
I have a couple of DJs ambao niko nao. Niko na DJ First Aid hapa ambaye naye has been with me, tumekuwa pamoja miaka mingi sana, over 30 years tuko pamoja, tunashirikiana katika mambo tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini pia na DJ Besta Junior, na DJ Ebony, lakini ma DJ wengi wa zamani pia wanawaalika, na sio tu kuwaalika kwamba wasubiri simu yangu, pia nawaalika hivyo wanavyonisikia, kwamba wakaribie sana, kwa sababu this is your place, hii ndio sehemu yao.
Okay. So kwa aina ya ma DJ wewe mwenyewe First Aid na wengine wakongwe. So theme ni ya zamani kidogo au hapa muziki?
Yeah. Theme ya Jumamosi, simu ya Jumamosi ambayo mimi ndo nashiriki kikamilifu ni theme ya zamani, ni tunaita Night of the Legends ambayo ni Jumamosi, lakini tuna siku zingine za Ijumaa ambazo tunakuwa na watu wanakuwa na shughuli zao, na hivi tunavyozungumza, ningependa pia kualika watu kwa sababu Ijumaa tumeiacha kwa ajili ya event managers, watu ambao wana manage events, watu ambao wana create events, watu ambao wana shughuli zao, parties or anything, kwa ajili ya kuja kufanya siku hiyo.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya chochote kile, new school, whatever you name it, una event yako, una kitu chako ambacho ungependa kucreate siku hiyo au ungependa kufanya, au wewe ni event manager au ungependa shughuli yako ilete hapa, matukio tofauti tofauti, album launch, single launches, video launches, whatever, birthday parties, yeah, kwa siku ya Ijumaa. So tumeiacha huru kwa ajili ya matukio tofauti, na yapo na yanakuja, yeah.
Nimekuwa nikihudhuria baadhi ya uzinduzi wa EP album, afu naona mtu amepeleka kwenye sehemu ambayo mmebanana na nini, lakini naona hii ni it's a nice place I see. Nadhani ni sehemu nzuri pia matukio kama hayo.
Ni kuto kufahamu tu, ni watu wengine hawajafahamu, lakini waliofahamu ambao wanafahamu wanaendelea kufanya hivi sasa tunavyozungumza.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano tutakuwa na launch ya Miss Kinondoni hapa hapa pia.
Hapa hapa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, na tunawakaribisha watu, yani tukio lako lolote, hata kama wewe unataka kufanya tukio la kibiashara, kwa mfano una organize event ambayo watu wanalipia, tunakaribisha. Ijumaa tumeiacha kwa sababu hiyo, hatukutaka kuikamata kwa sababu we want kuwe na vitu tofauti tofauti hapa The Mars.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa hiyo.
Kwa hiyo umetaja Jumamosi, Ijumaa na siku zingine nini huwa kina happen hapa?
Siku zingine ni kawaida tu the bar, kwa mfano tunafungua kuanzia Jumatano, kwa hiyo the bar inakuwa wazi, people come, wanasikiliza mziki laini, mziki wa kawaida, mixed up music na vitu kama hivyo, while having their drinks.
Aha.
Wanakutana pia, appointments za watu kukam kudiscuss business na vitu kama hivyo. Yeah, they come.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, so kazi kwako. Kwenye hizo siku za special kama hiyo Jumamosi, kuna kiingilio pia au?
Kiingilio kipo.
Aha.
Na inawezekana ndio disco pekee hapa mjini watu wanalipa kiingilio kuja kwa ajili ya kuenjoy. Kiingilio kipo shilingi 10,000 tu.
Okay.
Lakini tunakuwa na matukio yetu ya mwisho wa mwezi, Jumamosi za mwisho wa mwezi, ambapo kiingilio kidogo kinakuwa tofauti. Kunakuwa na kiingilio cha mapema, watu wanalipa mapema, ambacho kinaweza kuwa ndio shilingi 10,000, lakini mlangoni kunakuwa na kiingilio labda shilingi 20,000, kuanzia 20,000, 30, 40 kwenda mbele, kutokana na event ambayo tunaifanya mwisho wa mwezi.
Yeah. Umesema hii ndio ilikuwa ndoto yako. So I can imagine kwamba una enjoy, una have fun kurun kitu kama hiki.
Very much, though it's tough, lakini sio kazi rahisi, lakini na enjoy sana kwa sababu na mi napenda sana challenges.
Yeah, sio kazi rahisi, yeah.
Every time mambo yanakuwa magumu, mi ndo kama akili yangu inakuwa kama imeamshwa hivi kuweza kufikiria nini kifanyike na vitu gani vifanyike.
Yeah.
Kwa hiyo na ninapofanikisha ndo nasema yes, haya ndo mapigano. Kwa hiyo every time ninapoona kwamba nimefanikisha, watu wamekuja kwa wingi, wanacheza, wanaenjoy, na mimi mwenyewe nikipanda hapo juu Nikianza kugonga ngoma alafu nasikia kelele from every corner, from everywhere, inanipa moyo kwa kweli, inanipa moyo sana.
Yeah. Haya, unakaribishwa The Mars. Ushajua utaratibu wake ulivyo. Misosi pia ipo hapa.
Kila kitu, kila kitu kipo hapa, kila kitu kama unavyoiona sehemu yenyewe ilivyo nzuri, basi na mambo yake mazuri hivyo hivyo, na kwa kiwango cha kutosha pia.
Yeah. Yeah. It's an urban place bana, mjini da, kwa hiyo inaendana na jiji lenyewe. I see, hongera tena kwa mara nyingine. Au sio?
Nashukuru sana, nashukuru sana,
JD, umeinspire kizazi hiki, mimi nikiwemo na watu wengine. Naamini pia kuna watu ambao wananitazama hapa uliwa inspire, hata kama sio watangazaji ama ma DJ kama sisi au na wengine ambao wako kwenye industry, lakini pia kuna wengine hata sasa hivi ni daktari, lakini ulimuinspire enzi hizo. So mimi wakati nakusikiliza nilikuwa nyumbani kwetu huko Mwanza, wilaya inaitwa Kwimba, mji unaitwa Ngudu. Nasikiliza mtaa wa Mangoma. Hatari sana yani.
tayari sana.
Hatari sana. Kwa ufupi sana leo tu nataka nijue DJ JD wa kwenye radio aliingiaje kwenye industry?
Kwanza umeniambia vitu. Of course it's something I always hear, nasikia sana, nimeshasikia mara nyingi sana. Nakumbuka mtu mmoja ambaye huwa ajifichi alafu achoki kuniambia ni Gondwe.
Godwin.
Godwin Gondwe, mheshimiwa Gondwe bwana, ni kati ya watu ambao kila unapokutana na mimi anasema, "Ah, huyu brother, mimi niko wapi sijui anaelekea, niko kijijini namsikiliza."
Yeah.
Umeona eh? Yeah. So mimi niliingia kwenye radio rasmi niliingia kama mwaka 1998 hivi. Ndio niliingia kwenye radio rasmi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa DJ wa club, na it started with a little bit back kama miaka 80, late 80s huko 88, 89 ndipo ilipoanza. Lakini namna ambavyo niliingia kwenye radio ni baada ya kuingia kuwa kwenye club business kwa muda mrefu, club DJ kwa muda mrefu, na nilikuwa nikisikiliza radio kiukweli kabisa, I used to feel like something is missing on the radio. Something is missing. Nilikuwa na nikibahatika kusafiri safiri nje ya nchi, nikienda nje nikisikiliza namna radio zinavyoendeshwa na vitu vinavyoendeshwa, namna mambo yanavyofanyika. Na kwa sababu mimi na adopt vitu kirahisi sana, kwa haraka sana, na ni mtu ambaye kati ya watu ambao wanajifunza vitu kwa haraka, mimi najifunza vitu kwa haraka sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni nafikiri labda I have this artistic blood.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa nikisikiliza redio za hapa naona kama something is missing. And what is really missing, I think it's me who's missing.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ikaendaenda kwenye club, nikaja siku moja nikakaa nasikia wanatangaza kwamba wanahitaji watangazaji wa redio, Radio 1 wakati huo wanahitaji watangazaji wa redio. Nikasema I said, I think this is the time, ngoja niende nikajaribu. Wakatangaza tarehe, siku niliyofika pale ya tarehe hiyo ya interview kwa ajili ya kazi, maanake ilikuwa uandiki barua wala uleti maombi au uchukui form, unaenda wewe mwenyewe.
Yeah. Unaenda wewe mwenyewe.
Alafu pale mkifika mnaandikisha majina, alafu mnaitwa tu mmoja mmoja ndani. Kulikuwa na watu kama 200 hivi brother, nje wamejaa pale vibaya sana, ITV pale wamejaa.
Ai. ITV pale.
Na mmoja wapo juzi kati hapa akawa ananichekesha, ananikumbusha, mimi hata sikukumbuka, Salim Kikeke ananiambia, bwana, katika ile interview ile nilikuwepo brother, lakini ulichukuliwa wewe.
Na alikuwepo. Mimi nilikuwepo pia. Okay.
Umeona?
Du.
Kwa hiyo tukajazana pale nje, watu wakafanya interviews, tukafanya interviews, mimi nikaitwa, zamu yangu ikafika, kaingia ndani nikafanya interview. Basi
Na interview za pale watu wengi kweli kwenye panel.
watu wengi, na unafanya interview tofauti tofauti, wanakusikiliza unavyotangaza, wanakuuliza maswali, wanazungumza na wewe, wanakurekodi sauti pia, na majibu hawakupi siku hiyo hiyo.
Yeah.
Basi tukamaliza interview zaidi ya watu 200. Nafikiri kesho yake waliendelea tena watu wengine Kwa hiyo baada ya kama after 7 days hivi, sidhani kama hata zilifika 7 days, mimi nikaitwa niende.
Yeah.
Sasa nikategemea labda katika kuitwa kule labda nitakuta washikaji wengine ambao niliwaona pale, au tutakuwa wawili, watatu, wanne.
Yeah.
Huwezi kuamini, katika siku ya interview, siku niliyoitwa nikakuta nimeitwa peke yangu.
I see.
Naangalia, mbona niko peke yangu tu? Wananiambia wewe bwana ndio peke yako ambao umechaguliwa.
I see. Yeah.
Kwa tunaendelea kufanya filtration tena, kujaribu kuhoji watu wengine, labda tunaweza tukapata watu wengine wawili watatu. Wakati huo ilikuwa imefunguliwa channel moja inaitwa, ilikuwa inaitwa 101.4 FM ambayo ilikuwa in collaboration with the BBC. Basi wakaniona mimi nafaa, nikapata nafasi. Safari ndo ikaanzia hapo.
Aha.
Ehe, yani safari ndo ikaanzia hapo, na
Hiyo ilikuwa Kiswahili au Kiingereza?
ilikuwa ni Kiingereza, ni channel ya Kiingereza.
Aha.
Lakini wakati tunasubiri redio ifunguliwe ya hiyo 101.4, maana ilikuwa haijaanza kwenda rasmi hewani.
Yeah.
Tulipata nafasi baada waliongezeka watu wawili tena, wadada wawili nakumbuka, sijui walitokea wapi, lakini baadaye waliongezeka nikawa niko nao. Tukapata nafasi ya kwenda training, kuangalia redio zingine zinafanya nini. Tulipelekwa Zambia, Lusaka, Radio Phoenix na sehemu zingine kwa ajili ya kupata uzoefu kidogo. Ndio sasa mimi niliporudi sasa nikarudi na maidea yangu na mabunifu yangu, nikaanzisha kwanza kipindi kinaitwa Love and Education.
Yeah.
Kilikuwa kiko 101.4 FM, lakini wakati huo tunasubiri radio 101.4 FM iende hewani, kulikuwa kuna uhitaji pia Radio 1. Na tulikuwa tunaenda kuangalia Radio 1 wanafanya nini. Basi wakasema wanipe nafasi pia pale ya kuangalia kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika. Hapo ndipo nafikiri makosa walipokosea.
Okay.
Na ilileta shida sana kwa sababu nilipogusa Radio 1, nilipokuja kuhitajika 101.4 FM nikawa nafanya radio station zote mbili. Lakini baadaye pia kukawa nahitajika, kutokana na kwamba nazungumzwa sana, uongozi wa East Africa Radio ukaona kwamba kwa nini nasiguse.
Na huku usiguse pia.
Sasa nilipokuwa nagusa sasa radio station zote tatu ndio ikawa shida sasa beto. Huyu anasema huyu wa kwetu, huyu anasema huyu wa kwetu, huyu anasema huyu wa kwetu. Ya, lakini hatimaye nakumbuka huo mzozo ulivyokuwa ulivyozidi kupitiliza, maana wale wengine wakawa excuses zao walikuwa wanasema hawana watu. Hatuna watu wa kutosha. John Dilinga kaajiriwa kwenye station yetu na sisi hatuna watu wa kutosha, kwa hiyo tunamhitaji awepo tu huku. Basi marehemu Motie wakati huo akasema, bwana sikilizeni, kwani shida yenu nyewe ni watu? Ni watu, mnasema watu. Basi akachukua kama watu watano hivi kutoka kwenye redio yake. Akasema mimi nina watu hawa wengi kwangu huku, watano, wachukueni, nitaendelea kuwalipa mimi kwa ajili ya huyu mtu mmoja,
Ili wewe ubaki East Africa.
ili nibaki East Africa Radio. So nikaja nikabaki East Africa Radio, na pale ndo nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa The Cruise.
The Cruise ambayo mpaka leo actually ipo.
Yeah. Ipo lakini imekuwa butu kidogo.
Yeah, sio kama ile ya zamani.
Imepungua makali.
Kwa pale uko unatangaza na unapiga pia ngoma
Natangaza, mimi ndio nilikuwa katika historia ya radio, nafikiri mimi ndio nilikuwa DJ wa kwanza na mtangazaji. Yani kuwa napiga ngoma, naingia kwenye kipindi peke yangu, nagonga ngoma na natangaza mwenyewe pia kila kitu, yani from everything, from stories, from whatever, taarifa zote za wanamuziki zote, kila kitu nilikuwa nafanya mimi, nilikuwa naingia mwenyewe nagonga ngoma na uwezi, yani unaweza ukahisi kuna watu wawili au watatu kwenye studio, lakini nilikuwa niko peke yangu.
Yeah. Na moja kati ya vitu ambavyo wewe unavyo na historia, kuwa na ngoma exclusive, ngoma kali, ulikuwa unapata wapi nyimbo? Kwa sababu enzi hizo sio kama sasa hivi internet una download tu mangoma. Enzi hizo kupata nyimbo ilikuwa sio rahisi.
No, unajua watu kitu ambacho walikuwa wakijui, swala lilikuwa sio kupata nyimbo tu. Of course nyimbo ilikuwa ni adimu, lakini ilikuwa sio kupata nyimbo tu, kujua nyimbo nzuri.
Yeah.
Umenielewa? Na watu wengi, kama wewe sio wa kwanza, watu wengi wananiambia hata vituo vingine vya redio kipindi kile walikuwa wanasikiliza mimi napiga nini ndio waende wakapige. Ni kwa sababu walikuwa uwezo wa kusikiliza wimbo Na kuugundua huu wimbo ni mzuri kabla mtu mwingine hajaupiga, na mifumo ambayo nilikuwa naitumia kuipiga mimi pia ni tofauti.
Selection. Yeah.
Mimi nilikuwa nikipiga nyimbo, namna ninavyozimix kwenye radio na namna ninavyofanya, mwisho wa siku you just fall in love with the song.
Yeah.
Sasa watu wakaona huyu jamaa ngoma anazitoa wapi? Kwa sababu hata pale pale Radio 1 kwenyewe, East Africa Radio na sehemu nyingine nilizofanya, ni kwamba library ni hiyo hiyo moja, muziki ni huo unanunuliwa kila siku unakuja. Lakini pia mimi I used to take my time kukaa chini kusikiliza nyimbo, album mzima naisikiza nyimbo moja baada ya nyingine. Alafu pia nilikuwa napenda sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa nazivumbua, kwa hiyo kila siku nilikuwa navumbua mpya. Nikizipiga zile zingine, nikiona nimeshazipiga sasa na watu washaanza kutaka kuzipiga, kila mtu anataka kupiga. Kwa hiyo nilikuwa na kiu cha kutaka kujua nini kingine sasa nitakivumbua. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye detail after detail kuweza kusikiliza nyimbo moja baada ya nyingine. Then sasa hapo ndo watu walikuwa wanashangaa, wanaona, "Ah, huyu jamaa ngoma anazitoa wapi? Ngoma anazitoa wapi?" Lakini ngoma unazikuta zingine CD moja hiyo hiyo, wakati huo tunatumia CDs au LP, ni LP hiyo hiyo lakini ina version tofauti tofauti, au album ambayo ina nyimbo 10, 12, 13 kwenye CD.
Yeah.
Kwa hiyo ni kupick tu kile kitu ambacho kiko sahihi na kukicheza wakati mwafaka, na ni kama vile hata club tunapopiga mpaka hivi leo, mtu anaweza akajiuliza huyu jamaa vipi?
Yeah.
Mimi nyimbo zangu naweza nikakupa nyimbo zangu zote zote, au ambazo ulitaka ulizisikia mimi nimezipiga wiki iliyopita, watu wamecheza sana, nikikupa wewe ukapiga watu wasicheze.
Yeah. Hizi hapo chukua. Okay.
Si umenielewa, eh? So that's even it's an art, and how you play the music, how you convince the people, how you namna gani unamnyanyua akili ya mtu.
Nini sanaa, it's an art. Yeah.
Kwa mfano nakumbuka hii siwezi kuisahau, Masud Kipanya alisha kuniambia, unajua JD, wewe tofauti yako na mtu mwingine, mtu anapokusikiliza wewe kwenye radio, kwanza ukiwa kwenye gari na watu, wakati nakusikiliza wewe huwa sitaki mtu aniongeleshe. Alikuwa anasema hataki mtu amuongeleshe, yaani mtu akimuongelesha anamuona kama vile anataka kumrusha steam, au automatically kama mkiwa kwenye gari wote mnaelewa muziki, mnajua music, automatically wenyewe mnajikuta hamuongei, mmenyamaza kimya, hamna mtu anamuuliza mtu nani kafanya nini wala nani kafanya nini, umeona?
Mmenyamaza mnasikiliza. Yeah.
Alafu anasema unaweza ukafika sehemu safari unaoenda pia ukagoma kushuka kwenye gari.
Kwa sababu uhondo unauacha huu.
Unajikuta tu kwamba you just feel like you wanna stay in the car because ule mtiririko, yani kila kinachopanda kinachokuja, kama vile it's like storytelling, kama vile ni hadithi vile unahadithiwa, imetoka event hii imekwenda nyingine, na una hamu usikie kitakachofuata baada ya hapo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo that's an art.
So enzi hizo East Africa Radio ulikuwa ukisikiliza unyamwezi mwingi, yani kama redio ya Marekani, unajua, kwa sababu ilikuwa ni English, Kiingereza 100%, sasa hivi imebadilika. Kipindi hicho crew ulikuwa na kina nani ulipokumbuka?
Yeah, East Africa, watu wengi wamepita. Wakati huo tulikuwa na Bush Baby alikuja, alikuwepo, Bush Baby, sijui anaendelea vipi.
Bush Baby alikuja baadaye kidogo. Yeye alikuja baadaye. Okay.
Nakumbuka kuna kipindi nilisikia alipata ajali, nilisikia alikuwa na changamoto.
Yeah, alipata ajali, yeah. Yeah.
I don't know anaendelea vipi. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Habib Salmin. Alikuwa mzuri sana. Kulikuwa kuna nimewasahau sahau wengine, lakini walikuwepo watu wengi walikuwepo.
Yeah.
Tulikuwa na DJ Habib wakati huo pia, tulikuwa na wakina dada Sister Dread, tulikuwa naye Baby Kabai.
Sister Dread? Yeah.
Tulikuwa na watu wengi sana East Africa, ilikuwa unyamwezi mwingi sana. Kulikuwa kuna I say wako wengi.
Wakati Steve Kafaya anakuja ulikuwa ushaondoka?
Nafikiri nilikuwa nimeshaondoka.
Ah.
Nafikiri nilikuwa nishaondoka.
Okay, baki alikuja kuhost the cruise, yeah.
Aidha alinikuta, aidha nilikuwa nishaondoka.
Okay.
Kipindi hicho nafikiri nishatoka. Kwa hiyo ya tulikuwa na watu wengi, na tulikuwa na watu wengi sana wazuri. Watu wengi sana wazuri walikuwa.
Competition ilikuwaje? Kwa sababu East Africa ilikuwa hivyo, alafu kule Mwanza kuna Kiss ambapo walikuwa wanachukua watangazaji kutoka Zambia, Malawi, Kenya, Uganda na wote wanafanya Kiingereza. Kulikuwa kuna upinzani gani hapo?
Upinzani, unajua mimi nachokumbuka kiukweli kabisa, mimi The Cruise nilikuwa nafanya mimi, ilikuwa ni ndio kipindi ambacho kilikuwa kinazima redio zote kwa hapa mjini, sehemu yoyote ambayo ilikuwa nafika hapa mjini.
Okay.
Nilikuwa wakati ni sipo redioni, muda ambao sipo redioni utasikia redio zingine zinaongea, utasikia, lakini nilikuwa nikiingia mimi, yani ilikuwa redio mtaa kila unapopita, yani hiyo ndio ushuhuda ambao nilikuwa naupata kwamba kila mtu anapopita kila sehemu ni kwamba ilikuwa nasikizwa The Cruise. Sasa sometimes you just need, unahitaji kitu kimoja bora ambavyo inaweza kuibeba redio. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana competition ilikuwa ipo, lakini not when it comes to The Cruise.
Yeah. Yeah. Ilikuwa ukiwa na kipindi muda wewe uko hewani, unajua tu kabisa hapa naambulia patupu, kwa sababu unajua, kwa sababu hizi radio stations zilivyo, ukiwa ndani, labda hii inawaibia watu ambao wafahamu. Kuna button ya RFA, ile mixer ya RFA, ulikuwa unaweza kusikiliza redio zingine muda huo, nani upo, ukasikiliza Clouds yuko nani, ukasikiliza East Africa, ukasikiliza Radio 1 muda huo huo pale pale, bonyeza tu button, sio lazima usikilize kwenye simu ama wapi. Kwa uwezo wa kusikiliza redio zingine muda huo wanapiga ngoma gani ama nani uko hewani. Sasa ukuwa huo muda wa jioni mpaka saa 3
Watu walikuwa wanapata shida, walikuwa wanapata shida sana.
Maisha ya mtangazaji wa radio maarufu, DJ maarufu enzi hizo yalikuwaje?
Ni kwanza DJ maarufu ndo alikuwa kila kitu. Yani kulikuwa, ndio maana mimi nawaambiaga watu kwamba mimi nimekuwa maarufu kabla ya Bongo Flava.
Yeah.
Mimi nimekuwa maarufu kabla ya Bongo Movie. Umeona eh? Kwa maana hiyo hao wote unaowaona sasa hivi ambao leo utawasifia watakuwa maarufu, ujue kwamba mimi nilikuwa maarufu kabla yao.
Yeah. Absolutely.
Si umenielewa eh? Kwa sababu wakati mimi nafanya muziki, Bongo Movie hata kama ilikuwepo, lakini haikuwa kubwa kama ilivyo sasa hivi. Na hao wote waliokuwepo kwenye Bongo Movie ni watu ambao walikuwa wakija kwetu as DJs, ni watu ambao walikuwa wanakuja kwa heshima kabisa, wanajua kabisa wanazungumza na mtu gani.
Yeah.
Msanii wa Bongo Flava alikuwa anajua kabisa kwamba mimi ndio, yani mimi ndio roho yake, lazima anapokuja kwangu aje kwa heshima zote, kwa adabu zote. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi, mtangazaji wa radio na DJ ndo alikuwa ndo star mkubwa Tanzania. Yani alikuwa ndio star mkubwa duniani.
Yeah.
Alikuwa ndio, yani hakuna star mwingine, labda atazidiwa labda na wanasiasa tu kidogo, na wanasiasa ni kumwanasiasa tu, lakini sio star. Umeona? Kwa hiyo maisha, of course mimi kitu kimoja ambacho nilikuwa naona kuja kuona kwamba nilikuwa tofauti, kwanza sijawahi kuwaza hivyo vitu, yani huo ukubwa au huo umaarufu au huo star ambao so called star, mimi I never thought about it. Sikuwahi kufikiria kwamba hiki nakifanya kwamba nitakuwa hivi, umeona, au hiki nitakifanya ninavyokifanya siku nitakuja kuwa mtu mmoja mkubwa sana, au watu wataniheshimu sana. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama watu wananiheshimu, yani sikujua.
Yeah.
Nafikiri kutokana na maisha yangu jinsi nilivyokuwa nikiishi, pia sikuwa na muda mwingi wa ku hang around na watu. Nilikuwa mimi kazi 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 non-stop, na muda nilikuwa naupata ni wa kupumzika tu kidogo. Hujakaa sawa, sijamaliza kupumzika vizuri, tayari michakariko inaendelea. Kwa sababu mimi nilikuwa, kumbuka, nilikuwa niko club, weekends niko club Billicanas, Billicanas ya historia ambayo ndio nilikuwa napiga mimi, sio Billicanas ya baadaye ikaja kwa Billicanas, Billicanas ile yenyewe ile ndio nilikuwa napiga mimi.
Club ulikuwa unapiga wapi? Bills. Yeah. Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo nilikuwa niko Billicanas, alafu niko redio, na redio kwenyewe kama hivyo nilivyokuambia, kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi redio tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo muda wa kupumzika nilikuwa sina kabisa, lakini pia nilikuwa natangaza kwenye TV pia, I used to have a show called The Rock on television, ITV2.
Yeah.
Kwa hiyo na ikifika weekend, Ijumaa ile, naweza nikaanzia mtaa no, The Hit au Flavor 120 ya Radio 1 Stereo, alafu jioni naingia labda kwenye The Cruise au Weekend Party Night Show ya 101.4 FM. Nikitoka pale saa 5 usiku naingia club. Nikiingia club mpaka asubuhi Jumamosi. Jumamosi asubuhi aidha naweza nikaanza 101.4 FM kipindi cha saa 12 kile, something kind of breakfast show, lakini ilikuwa some sort of kitu cha, ilikuwa kama kipindi cha mazoezi hivi asubuhi. Nilikuwa napiga sana mahouse asubuhi, watu waamke, wachemke, kama wanafanya aerobics, wanafanya nini.
Yeah.
Naanzia hapo. Ikifika saa 5 naingia, kumbuka nimetoka club, sijapumzika. Ikifika saa 5 naingia Mtaa Mangoma Radio 1. Nikimaliza Mtaa Mangoma Radio 1 saa 7 mchana na kipindi cha kurekodi kwa ajili kinaruka Jumapili cha ITV2 kinaitwa The Rock.
Yeah.
Kwa nikimaliza ile saa 7 tu, kwenye saa 8, saa 9 tunaanza kufanya recording. Nikimaliza kufanya recording, at least na unajua mambo ya recording yanahitaji preparations na text hivi na nini na nini na nini.
Text nyingine nyingi pia.
Unaweza kujikuta kipindi cha dakika cha nusu saa kikafanyika kwa saa 1:30.
Yeah.
Nikuta mpaka nimemaliza kurekodi labda saa 10:30, saa 11. Na rush nyumbani niende nikapumzike kidogo au nioge tu nibadilishe. Saa 3 usiku na kipindi tena 101.4 FM Jumamosi hiyo, Weekend Party Night Show. Nikimaliza hiyo narudi club Jumamosi.
I see.
Nikimaliza club ndio sasa Jumapili napumzika. Kwa hiyo I used to have a very very hectic schedule, very busy schedule. Sikuwa na muda kabisa wa sijui kwenda ku hang around bar, si wapi, si washikaji mko wapi, si na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sijawahi kujua how big I am. Yani nilikuwa sijui na ukubwa gani. Kumbe huko mtaani, huko mashuleni, huko sijui wapi huko, yani ni balaa.
Ni balaa.
Yani gumzo ni mimi, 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 mimi.
Yeah.
Nilichokuwa najua tu, naona tu klabu ilikuwa haitoshi, kwa sababu watu walikuwa wananisikiza kwenye radio, wakitoka kunisikiza kwenye radio wanawahi club.
Yeah.
Ikifika muda wangu, kipindi ambacho nikaja kugundua kwamba sasa kumbe iko hivi ni pale. Of course mara ya kwanza sikujua. Nakumbuka siku moja naingia club, nafunguliwa milango hivi, nikasikia kelele kubwa sana kwenye club.
Eh.
Mimi sikujua ni nini. Nikaendelea na utaratibu wangu, nikaenda panga vitu vyangu na nini. Muda wangu ukafika, naanza kama kawaida. Nikianza roof nataka kudondoka. Umeona? Wiki iliyofuata nikaona hivyo hivyo, ikifunguliwa milango, nikiingia na kelele nyingi.
Shangwe.
Nikagundua kumbe hawa watu wananisubiri mimi. You know? So that's how I learned kuwa, na baadaye nikaanza kugundua yani stories huku na kule, naitwa huku na kuza hivi, naambiwa hivi. Lakini I was never intend kusema kwamba nafanya hiki kitu kwa ajili ya unajua kama vijana wengine, nikaja nikagundua baadaye kwamba kijana akipata nafasi ya kuingia kwenye radio, cha kwanza akifanya kipindi anauliza wanasemaje huko?
Yeah. Feedback zikoje?
Wanasemaje huko?
Eh.
Mlinisikia jana? Ulifanya nini?
Wewe hukuwa na huo muda.
Mimi sikuwa na muda huo.
Ilikuwa ni kazi tu.
Nilikuwa ni kazi tu. Kwanza I just used to enjoy what I do, na nilikuwa nahisi kwamba nilikuwa na enjoy, mimi nilikuwa na enjoy zaidi kuliko hata watu ambao nawafanyia hiyo kazi.
Yeah.
Yani I used to think, yani there was a time I felt kwamba I think I was a, yani mimi ndio nilikuwa shabiki yangu mkubwa.
Yeah.
I used to be yani mimi ndio nilikuwa shabiki yangu mkubwa.
Flavor 120 Radio 1 kwa kipindi maarufu sana kwa sisi vijana, ilikuwa sie kukosa ile show.
Yeah.
Actually hiyo ilikuja baadaye, si ndio?
Kuwa kuna The Hit na Flavor 120.
Yeah. Okay.
Zote hizo nilikuja baadaye. Nilikuwa ni create vipindi vingi sana. Yeah, vipindi vingi sana nilibuni.
Ulikuwa unawezaje, kwa sababu hizo zina maudhui tofauti, hata ngoma mtama ngoma ni zile oldies, the cruise unyamwezi mwingi, huku kwingine inabidi pia upige na bongo na nini. Ulikuwa unawezaje kunavigate kwenye hizo themes tofauti?
Ilikuwa inawezekana.
Yeah.
Ilikuwa inawezekana kwa sababu mimi kwanza nilikuwa nilichokifanya sehemu moja, kama theme zenyewe zilikuwa zikiwa nikizi create pia na create na content pia.
Yeah.
Najua nitafanya nini na nini, vitu gani nitaongelea huku, nini kitaongelewa huku, nini kitakuwa, interviews gani zitafanywa huku na zinahusu mambo gani Na nini na miziki, of course kidogo ilikuwa nyingine inaingiliana huku na huku na kule, lakini ulikuwa ukisikiliza kwa namna, kwa asilimia kubwa ulikuwa unajua kabisa hiki ni kipindi tofauti na kile ambacho nilichokuwa nakifanya, kwa sababu nilikuwa na vibuni mimi mwenyewe na nilikuwa na vibuni kwa najua nabuni kwa sababu gani. Kwa hiyo I used to do, nilikuwa navitofautisha vyote.
Sasa hivi watangazaji wana maproducers, kwa maana content zile kama ni story mtu anakuandalia wewe unasoma tu. Enzi hizo ulikuwa unafanya mwenyewe?
Kila kitu. I used to do everything mpaka editing, yani nikifanya interview ya mtu na mhoji mimi na edit mimi, everything. I used to do everything myself. Vitu vyote nilikuwa nafanya mimi.
What's the biggest moment kwenye radio? Of course ni swali general sana, kama unaweza ukakumbuka labda interview fulani ilikuwa fun au ilienda wrong au kitu ambacho unakikumbuka kwenye career.
Ah, vitu ni vingi, lakini the biggest moment on the radio, I think, when I came back, nilipoanza broadcasting, in fact sio nilipoanza broadcasting, mara ya kwanza kabisa nilipoambiwa kwamba redio ile 101.4 FM inatakiwa kwenda hewani, na it was my first time kuanza kuongea redioni, alafu watu wamekuamini na redio inaenda kwa mara ya kwanza. Yaani redio ndo inaenda kwa mara ya kwanza, alafu wewe ambaye hujawahi kuwa mtangazaji redioni wanakwambia wewe ndio uwe mtu wa kwanza kuongea redioni katika hiyo redio.
Kuongea. Okay.
Yani ndio redio sasa tunaianzisha, madirectors wote wapo, watangazaji malegend wale manguli wa nani nani wote wapo, lakini wanakwambia wewe ndio utaenda hewani sasa hivi kufungulia hii redio na kuambia watu sasa redio sasa iko hewani. That was the biggest moment. Yani siwezi kuisahau ile siku kwa sababu nakumbuka kabisa wakurugenzi wengine wanachungulia katika kidirisha cha pale, unajua kwenye mlango wa redio kuna kile kidirisha cha kioo, wengine wako ndani wamesimama hapo wananiambia, "He, haya sasa nenda hewani." Wengine wamejaa kwenye corridor huko kusikia, wengine wamekaa na viredio vyao kusikiliza, he, atafanyaje? Kwa that was the biggest moment. Nikakaa kwenye desk lile with the microphone na natakiwa sasa nifungulie microphone sasa kuambia watu, "This is 101.4 FM broadcasting from Dar es Salaam, TZ, Tanzania, in collaboration with the BBC. My name is John Dilinga Matlou." Yani, that was the moment.
I see.
Na kiukweli kabisa ile swala sisemi kwa ubaya, ni kwamba hata viongozi wakubwa walikuwa wanaliogopa kulifanya. Sio kwamba walinirushia mimi tu, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo walitaka kuona kwamba lilikuwa tu lina, yani lilikuwa linawatoa kamasi, umeona eh? Kwamba hii itakuwaje ukichemka hapa, watu wote wanakuwa umechemka. Alafu redio yenyewe ilikuwa ya Kiingereza sasa, watu hata hawajui kwamba Kiingereza kitakuwaje kuwaje, kita sound vipi huko, kuweka maneno sawa sawa ili watu wakusikie unachokifanya.
Ah, I see, ulikuwa ni mtihani.
Na nilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Nafikiri ndio sababu kubwa sana waliniambia, "Bwana wewe nenda huko, nenda kaifanye." Lakini niliifanya vizuri, everyone was impressed. Na nakumbuka kabisa nilikaa chini nikawaza hivi nikasema, "I'm gonna do this na watu wasinitishe wala wasinani. This is my line of work and this is what I want to do in life, so let me show them how it's done." Nikaenda hewani pale, everyone was impressed. Baada ya hapo ndio nikaanzisha kipindi kinaitwa Love and Education. Alalalalalalala.
Eh?
Ilikuwa ni balaa. Ikifika Ijumaa kuna weekend party night show Radio 1, kuna Mtaa Mangoma, kuna Flavor 120, si kuna The Cruise, kuna nini. Everywhere you go Tanzania hii kuna The Rock, ITV2. Wewe unamsikia John Dilinga.
Ulikuwa huwezi kukwepeka, unkwepable.
Ah, huwezi kukwepeka. Ukienda club tena, the biggest and the best night club in East and Central of Africa, sio umeelewa, Billicanas, ndio nipo mimi.
Yeah, bills. Oh, yeah.
Sio umeelewa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ukizungumzia DJ ukiniacha mimi utakuwa umekosea.
Yeah. Kwa hiyo Motie Mengi alikuwa ndo bosi wako. Kifo chake naamini kwamba kilikuumiza sana kwa sababu alikuwa visionary, nasikia.
Sana. Na Motie ingekuwa hai, si
Ingekuwa balaa. Kuna mtu akaniambia yule angeweza kumleta hata Jay-Z hapa.
nakwambiaje, yani ilikuwa ni balaa, ingekuwa ni balaa kwa sababu jamaa alikuwa na mtazamo mpana sana, alikuwa na very creative, alikuwa pia sio being creative tu, alikuwa na appreciate sana ubunifu, na alikuwa na appreciate sana vipaji, na alikuwa ukimwambia jambo ni mtu ambaye kweli jambo lilikuwa linamuingia vizuri, kwa sababu alikuwa na uelewa wa kina sana sana sana. Kwa kweli kifo chake kilileta impact kubwa sana. Mimi unfortunately, kwa sababu wakati Motie anafariki mimi nilikuwa nilishatoka East Africa Radio. Lakini sasa cha kusikitisha ni kwamba wakati kabla hajafariki Motie, tulikuwa tuna vikao, tulikuwa tunakaa almost kila siku kwa mfululizo, karibu kwa wiki 3 tulikuwa tunakutana, kwa sababu Motie alinitafuta tena kutaka nirudi East Africa Radio.
Yeah, East Africa.
Watu hawafahamu kwa sababu hawajawahi kunisikia tena, lakini alinitafuta kuniambia, Bwana John, sasa matatizo yote yaliyokuwa yakikusumbua East Africa Radio mimi nishamaliza.
Yeah. Shasolve. Yeah.
I want you to come back. Kwa tukawa sasa tunakaa vikao vya kupanga mikakati East Africa Radio na TV itakuwaje kuwaje. I used to meet him almost kila siku jioni nyumbani kwake.
Okay.
Umeona, hata mara ya mwisho ambaye ni amefariki leo, jana usiku tulikaa mpaka saa 7 usiku.
Oh.
Kwa hiyo kifo chake kilinigusa sana, kilinipa impact. Yani it was an impact moja kubwa sana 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 katika maisha yangu.
Yeah.
Na kwa sababu tulikuwa na ndoto zingine, tulikuwa na mipango mingine, lakini ni mipango ya Mungu, huwezi kusema chochote. Lakini kifo chake kiliniumiza sana.
Yeah.
Nikajiuliza what really happened. Mpaka jana tumekaa mpaka saa 7 usiku na tulipanga leo tukutane, kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa nataka kumpeleka kwake Motie, kwa sababu kuna sehemu fulani tulikuwa tunaona kuna gap, mtu fulani atakuja kukava.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshazungumza na huyo mtu na kupanga kumpeleka kwa Motie ili tuweze kudiscuss naye atakuwa vipi, yaani ataungana sisi na sisi vipi. Kwa hiyo ile East Africa ile ilikuwa tuna shape vibaya sana, yani tulikuwa na mikakati mikubwa sana East Africa Radio na TV. Na nashukuru kwa sababu mimi niliacha kazi East Africa. Niliacha kazi, na niliacha kazi sababu mojawapo ni kwamba Motie alivyoanza kuumwa, kabla hajaanza kuumwa kuna vitu aliniongezea mimi, kuna benefits aliniongezea alipogundua binafsi.
Okay. Ye binafsi. Yeah.
Of course nilimfuata
Yeah.
at the time ilivyokuwa nazidi kwenda, nilimfuata nikamwambia Motie, say brother, wewe unasema mimi unaniheshimu sana, una appreciate sana ninachokifanya hapa. Wa Tanzania pia unasema wananikubali sana. Tanzania kote, everywhere you go, ukiuliza swali mtu East Africa Radio unamjua nani, jina la kwanza litakuja John Dilinga.
JD.
Lakini mbona mimi kuna watu wanalipwa mishahara hapa mara mbili yangu, mara tatu yangu.
Yeah. Da, ilikuwa hivyo yani.
How is it possible? Nakumbuka nilipomwambia hivyo alirudi nyuma kwanza hivi, akashusha pumzi, akasema, I say John, hivi hivi, I say unasema kitu cha ukweli kabisa. Yani how do I appreciate kazi yako na kukuthamini wakati mimi kuna watu nawalipa mshahara mara mbili yako hapa, mara tatu yako, ambao hata hakuna mtu ambaye anawajua.
Yeah.
Na kukiwa na jambo lolote la East Africa au la kitu chochote tunahitaji tulidiscuss na kuita, tunakaa chini tuna discuss, how is this possible? Akaniambia kwa kweli nimekukosea kwa muda mrefu sana.
Akakiri.
Akakiri, akasema nimekukosea kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Akaniuliza, how much do you want?
Yani straight away hapo hapo katika discussion, sio kwamba rudi baadaye tuta discuss, jiamulie mwenyewe, ungependa nikulipe kiasi gani?
I say. Sema mwenyewe, jiamulie mwenyewe.
Nikamwambia da, hilo swali gumu sana, mimi naomba nilipe unavyoona nastahili, lakini sio mimi kukwambia wewe nilipe ambacho unaona nastahili.
Okay. Ukamrudishia mpira.
Basi akakaa chini akapiga mahesabu yake, akapiga mahesabu yake, akaniambia nikikulipa kiasi hiki utaridhika? Nikamwambia my brother, I'm more than comfortable.
Na kilikuwa kizuri hicho.
Kizuri.
Yeah.
I'm more than comfortable. Sio kwamba cha kwanza kilikuwa kidogo, cha kwanza
Lakini ikaongezeka kukera tu kuona kwamba kuna watu yani unaibeba radio lakini unalipwa less.
Heshima inakuja vipi sasa?
Yeah.
Wewe tunakaa mimi na wewe unasema mimi unaniheshimu mimi, lakini wewe unapata mshahara mara mbili mara tatu yangu.
Yeah.
Hiyo heshima iko wapi? Basi nikamwambia brother, this is kwa kweli nimeridhika. Akasema basi hamna shida. Alitype barua hapo hapo, nakumbuka, akaisaini, akamwita mtu akamwambia naomba hii barua iprocessiwe. Basi kuna lingine John? Nikamwambia hakuna lingine. Basi katoka, nenda kapige kazi. Nikaenda zangu kuendelea kupiga kazi.
Kazi.
Huwezi kuamini, hata wiki haijamalizika,
Ndo akafariki. No.
akaanza kuumwa.
Ah, akaanza kuugua, yeah.
Ndio ikatokea pap, akakimbishwa huku, kimbishwa kule, kimbishwa huku, kimbishwa kule. Sasa kipindi chote ambacho alichukua hayupo, sasa wale watu ambao aliwaacha waliamua kukalia.
Haikufanyiwa kazi ile barua ile.
Ilikuwa kila nikienda dirishani mzee, mwisho wa mwezi nakumbana na mambo yale.
Vile vile.
Alafu sasa mimi nilikuwa jeuri, maskini jeuri, kila nikikuta vile vile sichukui.
Ukaususa mshahara.
Ya, niliwacha.
Okay. Do I say.
Niliususa, niliwacha.
Kae nao.
Mwisho wa mwezi ukifika, naenda dirishani kama kawaida. Naangalia figa ile ile. Hamna mabadiliko, hakuna mabadiliko. Ambia kaeni nao, mimi naendelea kupiga kazi.
I say.
Nilipiga kazi kama miezi 6 hivi sijachukua mshahara.
Huchukui mshahara.
Kama miezi 6 7 hivi sijachukua mshahara, sijagusa kabisa mshahara. Baadaye sasa nikaona bwana, hivi nitafanya hivi mpaka lini? Na mimi nishaanza kuwa na mambo yangu mengine. Sasa nikaanza kufikiria, nikasema bwana, kwa sababu watu ambao wanatakiwa kulifanyia hili kazi, swala kazi, wameamua tu wanikwamishe, waliamua kunikwamisha tena kwa makusudi kabisa.
Yeah, kukausha.
Kwa sababu walikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanapinga, yani wanapinga mahusiano yangu na Motie.
Okay, ukaribu, ushikaji ule.
Yani sio tu ushikaji kwamba kwa nini ananithamini kwa kiasi kile, kwa nini maana ilianzaga kwamba kama watu wanakumbuka vizuri, East Africa Radio ilibadilika.
Yeah.
Kuna kipindi ilibadilika ghafla pop, ilikuwa inaenda vizuri sana, ikabadilika ghafla pop, yani ratiba zote za vipindi zikabadilika.
Jikabadilika.
Zilivyobadilika, kuna watu walikuja kubadilisha hizo ratiba kwa management, wakawa wanataka redio iendeshwe hivi, lakini katika uendeshaji wao yani ilikuwa haiendani kabisa na culture yetu, haiendani kabisa na maadhi yetu, haiendani kabisa na kile ambacho watu wanakitarajia East Africa Radio.
Kuna management.
Radio vipindi vyote vikawa drop. Umeelewa? Kwa sababu imagine kwamba ikawa kuna mtu kazi yake kuwachagulia nyimbo watu wote za kupiga redioni.
I see. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa pale walikuwa wakiingia redioni wanakuta karatasi yao na nyimbo ambazo wanatakiwa wapige bila kujua maadhi haya ni ya DJ, I mean hiki kipindi ni cha DJ, hii segment ni ya DJ, na mziki wa DJ unatakiwa upigwe vipi.
I see. Na wewe mwenyewe ukachaguliwa nyimbo?
Sasa mimi kwangu ilishindikana, na ndio bifu lilipoanzia hapo.
Okay. Aha.
Mimi kwangu ilishindikana kabisa. Nilikuwa nikikuta ile karatasi naichukua naiweka pembeni,
Unapiga ngoma ulizopanga mwenyewe.
na mipangilio yangu nilipopanga. Sasa ile ikawa inawakera sana, lakini sasa kibaya zaidi ni kwamba ilipotokea hilo swala tu, nafikiri na marehemu Motie naye akashtuka kwamba this is not the way to go.
Yeah.
Umeona, eh? This is not the way to go. Kwa hiyo wale mabwana walikuwa wakienda kuniripoti kwa Motie kwamba bwana, mbona tunamwelekeza huyu mtu wako afuati. Motie akamwambia nitaongea naye. Alikuwa anamwambia nitazungumza naye. Na mimi aniambii chochote. Anambia nitaongea naye, nyie endeleeni tu, nitaongea naye. Lakini alikuwa nafikiri alishaanza kurealize kwamba Tunachemka, kwa sababu na watu nao walikuwa wanampigia simu kumwambia vipi, what is happening, mbona redio iko hivi, mbona hatuielewi, mbona mambo yamevurugika, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo akawa anatafuta namna, na ndio maana tulipokutana naye, alivyonitafuta mara ya pili, akaambia matatizo yote yalikuwa yanakusumbua
Ah, sawa sawa. Yale mabadiliko yale.
nisha get rid of. Na lakini kabla hajanitafuta kwa kuniambia kwamba anahitaji nirudi, Motie hakujua mimi niliacha kazi kwa sababu gani.
Yeah, okay.
Alivyokuja kupata nafuu, yupo Tanzania, hatujawahi kuzungumza hivi. Kwa hiyo watu walimwambia tu maneno kwamba JD kaamua hataki kazi na nini, kaacha kazi. Hakujua shida ni nini. Sasa kwa bahati nzuri siku moja tukakutana Slipway. Wakati huo tulikuwa na tamaduni ya kila Jumapili watu tunakutana pale Slipway, watu hivi, watu wa mjini wote.
Yeah.
Na Motie nilikuwa nakutana naye, lakini namuona yule kakaa meza ile kule na mimi nimekaa zangu huku, hata siendi kumsalimia.
Uh-huh.
Nilikuwa namkwepa tu, sitaki kuonana naye. Bahati mbaya au nzuri, siku moja bwana ikatokea pop, maana Slipway mnaweza kukuta leo mmekaa na huyu, kesho kutwa mmekaa na yule, mmekaa meza moja. Ikatokea siku pop tumekutana meza moja, washikaji zangu nakutana nao wamekaa meza moja na Motie, na mimi nimekaa meza moja na Motie. Tena tumekaa hivi na hivi tunatazamana. Basi nikasalimiana, vipi, safi. Naye naona akapata chance ya kuzungumza na mimi, akaniambia, John, vipi bwana, mbona nimeambiwa umeacha kazi, umekataa kazi tu, yani ukutaka kufanya kazi na East Africa Radio. Kwani? Nikamwambia, Motie, umeambiwa nimeacha kazi? Hujaambiwa nimeacha kazi kwa sababu unasema nimeambiwa umekataa tu, hutaki kazi. Nikamwambia hivi Motie, wewe unaweza ukafanya kazi, mtu akafanya kazi bila mshahara? Akaniambia bila mshahara unamaanisha nini?
Yeah.
Nikamwambia mimi tangu wewe umeondoka unaumwa, mimi sijalipwa mshahara mpaka naacha kazi. Haiwezekani.
Yeah.
Nikamwambia waulize watu wako, mimi sijalipwa. Hujalipwa mshahara? Haiwezekani. Akanyanyua simu saa hiyo usiku huo huo, akampigia mtu simu kumuuliza, I say, hivi John Dilinga kuna chochote anatudai? Akasema yeye, anamjibu mtu kwenye simu, yeye ninavyokumbuka record ni kwamba John anatudai, kuna pesa zake za mshahara za miezi kadhaa hajachukua, anatudai. What? Akamwambia yeye ndio hivyo. Basi akakata simu. Akamwambia John, mimi sikuambiwa hichi kitu.
Yeah.
Naomba kesho, nilikuwa sina mpango wa kwenda ofisini. Kesho naomba tukutane ofisini, uje tulidiscuss hili swala. Basi kweli kufika pale akaitiwa mafaili, akaonyeshwa kweli huyu bwana hizi zote zote hizi hajachukua. Akaniambia naomba nikuahidi kwamba hizi nitakulipa mimi mwenyewe binafsi.
Yeah.
Lakini JD sije alifanya vichekesho au nini, akaniambia hizi nyingi sana bwana, sitokulipa zote kwa wakati mmoja. Akaniambia as long as ukinilipa sawa. Basi akawa ananipigia simu, naenda navuta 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 mpaka zikaisha.
Okay.
Ndo baada ya kukaa, baada ya muda ndo akanipigia simu sasa kuniambia, bwana, I want you to come back, kwa sababu vitu vyote vilivyokuwa vinakusumbua.
Nisharekebisha.
Yeah, that's the story.
Oh, I see.
Kwa hiyo kifo chake kikweli ni impact sana, kwa sababu baada ya pale tulianza mipango na mikakati ya East Africa Radio, tulikuwa tunasema East Africa Radio mpya kipindi hicho, na East pamoja na TV, na alikuwa na mipango, alikuwa kuna vitu alikuwa tayari alishavipanga. Yani alikuwa ananionyesha sasa, mimi nilikuwa na chip in tu naingiza idea zangu na nini, lakini yeye mwenyewe alikuwa na mikakati ambayo imenyooka, si mchezo. Kwa kweli ilikuwa ni mapinduzi makubwa sana katika industry ya broadcasting.
Yeah.
Lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu.
Ndio hivyo, mipango ya Mungu. Can you imagine kama angekuwa hai East Africa Radio ingekuwa wapi?
Sio East Africa Radio, yani industry nzima ya broadcasting ingebadilika vibaya sana.
Ah, yeah. Okay.
Tulikuwa tunazungumza mambo mengine tofauti kabisa, kwa sababu mi naamini kwamba watu wanajifunza kutokana na watu wengine wanafanya nini, na kila unapoona mtu anafanya kitu na nyie mnakimbisha na kuona kwamba na nyie mtafanya vipi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ujumla industry yetu hii tunayoiona sasa hivi labda hapa ilipo ingekuwa maradufu zaidi ya hiki tunachokiona hivi kwa ujumla, in general, yani kwa industry nzima yani.
Maradufu. Yeah. Katika career kwenye your highest peak East Africa Radio, uko Radio 1, uko your busy man, uko Billicanas, haijawahi kuja offer kutoka Clouds?
Kwake hao ndo walikuwa wenye uwezo wa kumnyofoa mtu kutoka East Africa.
Yani ofa kiukweli mimi ni wanakumbuka hata hivi ninavyozungumza, sio nazungumza kinafiki.
Yeah.
Nakumbuka ofa za Clouds zilikuja, tena zilikuja nyingi sana.
Okay.
Zilikuja nyingi na kwa nguvu sana, lakini unajua mimi nina misimamo. Mi Mungu kanijalia kwamba nina misimamo, alafu sinaga, yani of course tunafanya kazi tupate maisha, tunafanya kazi tupate unafuu wa maisha, lakini kwanza sinaga tamaa. Sinaga tamaa ya kuruka leo niambie tu umeniongeza shilingi 2, labda mimi niruke nikimbilie huko kwa sababu umeniongeza shilingi 2. Pia najiuliza hapa nilipo napungukiwa kitu gani? How much comfortable am I, niko comfortable kiasi gani? Je, na masononeko yoyote? Si umeelewa eh? Huwa najiuliza vitu vyote hivyo kwanza kabla ya kufanya chochote. Kwa hiyo kiukweli ofa zilikuja nyingi, mpaka John shakutana naye mwenyewe akaniambia kabisa kwa mdomo wake kwamba yani John wakati huo ndio anasema yani huku kwetu umepungua wewe tu. Nakumbuka maneno yake, aliniambia kabisa huku kwetu umepungua wewe tu, yani umekosekana wewe tu ili puzzle ikamilike.
Kamilike.
Basi nilimuitikia nikacheka, nikamwambia nashukuru, lakini kiukweli Mungu haikupanga, haikutokea mimi kufanya kazi na Clouds.
Yeah.
Kwa Clouds mimi sijafanya kazi nao, lakini sio kwamba sikupata offers, offers nilizipata, lakini unfortunately sikufanya kazi nao.
Okay. Kwenye msiba wa DJ Stevie B ulikuwa uliplay part kubwa sana, nilikuwepo pale. Ilikuwa ni ulichukua majukumu ya familia na ukahamisha mpaka mazishi yakafanyika Kinondoni. So karibu na Steve wewe ulikuwaje?
Steve kwanza kama mdogo wangu, na Steve ni miongoni mwa mashabiki wangu walikuwa wakubwa sana. Steve alikuwa ni mtu ambaye kabla hajawa mtangazaji, hajawa DJ, ni mtu ambaye alikuwa ni msikilizaji mkubwa sana wa vipindi ambavyo navifanya. Nilikuwa nikifungulia line mimi hivi 101.4 FM. Yeah, this is 101.4 FM broadcasting from Dar es Salaam. We got a caller on the line, who's calling? Nikifungua hivi, yani Steve Mkosi.
Alright. Steve akawa mpiga simu wa radio.
Ay, alikuwa mpigaji simu mkubwa sana.
I say.
Lakini sio kupiga simu tu, Steve alikuwa ananipenda sana mimi. I think alikuwa anapenda sana kile ninachokifanya, kiasi ambacho alikuwa anakuja, anaweza akaja pale mlangoni akaja kuomba tu kuja kunisalimia.
Pale station.
Ehe, akaomba tu kuja kunisalimia, naambiwa bwana, kuna dogo nje anakuita, alikuwa anaomba kuja kukuona, ana shida na wewe. Nikienda pale nilikuwa mara kwanza nilikuwa simjui, lakini nilipofika pale kwa mara ya kwanza akajitambulisha, mimi naitwa Steve, ndio Steve B kwenye radio na nini, okay, na nini. Kwa hiyo nikamjua hivyo. Kwa hiyo akawa mara kwa mara anakuja kunisalimia pale, yani mtu ambaye alikuwa ananikubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia mimi sijui nijielezee vipi, lakini ni mtu ambayo naguswa sana na matatizo ya watu.
Naona kiukweli.
Naguswa sana na matatizo ya watu, na huwa mara nyingi najaribu kufikiria kwamba yani lazima binadamu tusaidiane pale ambapo tunaweza kusaidiana, lazima tusaidiane.
Yeah.
Na Steve mimi sio tu mazishi yake, Steve mimi nilianza naye nilipopata taarifa kwa mara ya kwanza anaumwa, nilianza kuhangaika na issue za kumsaidia, namna gani ya kumsaidia, at least hata sio kumsaidia kwa vile, lakini at least hata kumpunguzia makali katika yale mambo ambayo anayapitia.
Tangu anaumwa. Kweli.
Kwa hiyo mimi nimekuwa sehemu kubwa sana ya kuhangaika naye, kumtafutia pesa, michango. Niliguswa sana na janga lake na tatizo lake, akiwa kama ni, of course ndio kama hivyo, baadaye amekuja kuwa DJ, lakini akiwa kama DJ mwenzetu, mwanatasnia mwenzetu, mtu ambaye namfahamu pia, sina ukaribu naye kivile kama walivyokuwa na ukaribu na watu wengine, lakini niliona kwamba jambo ambalo unaona kwamba hakuna mtu mwingine analifanya na wewe unaona kwamba lilikuwa linastahili kufanyika, Ni bora uamke ulifanye wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa nilikuwa niliamka nikiamua kuhamasisha kumsaidia Steve tangu anaumwa Steve mpaka umauti ulipomkuta.
Yeah.
Sasa msiba ulipotokea nikaona kama watu wamezizima hivi zii, kama walivyozizima katika wakati anaumwa, watu kama vile wamezizima hivi. Sasa nashindwa kuelewa, yani Steve watu wanazizima hivi. Taarifa tunazipata, tunawapigia simu familia yake, wanatuambia kwamba tumepanga msiba, tutamzika Kibamba na nini na nini. Napigia simu washikaji, bwana, mmesikia hivyo? Tumesikia mazishi atakuwa jamani, mbona hamsemi lolote? Yani ni kweli Steve yani anazikwa kikawaida kawaida tu hivi? Steve huyu Steve wetu jamani. It seemed like watu walisharidhika. Na nafikiri ni tatizo la kukwepa majukumu, walisharidhika.
Okay.
Mimi nikawapigia simu familia, nikamwambia jamani, mnajua Steve ni mtu wetu, ni mtu wa watu. Steve ameserve watu kwa muda mrefu, ana mashabiki wake, ana watu, ana jamaa zake kibao. Kumzika Kibamba ni kama vile kumnyima haki au kuwanyima haki ya mashabiki zake na marafiki zake kuweza kuhudhuria. Na uhakika yani mtakapopumzika Kibamba tutakuja, mimi nitakuja, mimi ya guarantee nitakuja, lakini na watu wachache watakuja, lakini sidhani kama kila mtu ataweza kuja kama inavyotakiwa kuja.
Ataweza kuja.
Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana tumzike Kinondoni. Familia ikaniambia, John, sisi hatuwezi kukwambia chochote kwanza kuhusu hilo, labda ungekuja tudiscuss vitu kiwepo. Kwenye simu naona kama vile tuta. Basi mimi nikachukua jukumu, nikasema I have to go, lakini nikasema okay, kwa nini niende peke yangu? Nikawatafuta watu wawili kama watatu hivi, nikasema jamani, twendeni, nimeambiwa hiki na hiki. Basi tukafika kule, tukazungumza na familia. Ilikuwa debate ya muda mrefu kuhusiana kwamba azikwe kule, wao na mambo yao na sisi tuna mambo yetu tunataka. Lakini katika mwisho wa siku, katika debate hiyo tulipofikia hatua ya kwamba sisi tunashinda sasa, wanaanza kukubali sasa tunayo maombi yetu kwao, wakatuambia kitu kimoja: sasa kama mmeamua hivyo na mmetaka hivyo, sisi uwezo wa kugharamikia mazishi ya Kinondoni hatuna.
Hatuna. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Bwana John, kama wewe unaona utaweza kulifanikisha hilo, libebe.
Libebe.
Kwa sababu mimi nikasema bwana, it's worth the risk, Steve lazima apewe heshima yake. Nikamwambia naomba nilichukue hilo. Huwezi kwamba nimelipokea lile pale bila kujua sasa nitafanyaje, itakuwaje baada ya hapo.
Utafanyaje?
Nimetoka pale sasa na watu wangu ambao nilienda nao pale wawili watatu, nikamwambia jamani, nimesikia huu sasa ni mzigo wetu, we have to work on this, kuhakikisha kwamba hii kitu inakamilika, Steve anapewa heshima yake na anazikwa Kinondoni.
Yeah.
Hapo ndipo mchakato ulipoanza, ndipo ulipoanza kuniona sasa napambana.
Yeah, ulipambana sana.
Tumepambana, tunashukuru Mungu kiukweli kabisa tulipambana.
I say.
Na baada ya pale sasa nikapata backup ya watu nilipoambia jamani, sasa nimefanikiwa, Steve atazikwa Kinondoni, kwa hiyo naomba jamani tushirikiane kuweza kulikamilisha hili.
Yeah.
Baadaye watu wakawa wanakuja, tukaanza kuunda kamati na nini. Nashukuru Mungu hatimaye tumefanikisha, tuli raise pesa za kutosha.
Yeah.
Msiba wake Steve tumemzika kwa heshima zote kama ulivyoona, na mpaka change ilibaki tukawapelekea familia, tukamwambia jamani, hiki ndicho kilichobaki.
Kabisa. Oh.
Na nashukuru Mungu kwa sababu mimi ndo nilikuwa automatically mwenyekiti wa kamati ile, nilisimamia kikamilifu bila kupepesa macho, bila kuwa na kitu chochote kile.
Yeah.
Kwa hiyo ilienda vizuri sana.
Ulifanya kazi nzuri sana.
Nashukuru Mungu tumemzika Steve.
Yeah. Steve alizikwa kwa heshima aliyostahili.
Yeah.
Yeah. Sasa hivi unasikiza radio?
Nasikiliza radio sio sana, lakini nasikiliza.
Okay. Kutokana na ubize ama
Ubize, unajua ukiwa na mambo mengi pia unahitaji muda wa kupumzika.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia na kama unavyoniona ninavyopambana kila siku, napambana kuhusiana na biashara hii, kwa hiyo nahitaji muda wa kupambana. Nasikiza radio pale ninapopata nafasi, nasikiza radio.
Radio ina soundije kwako sasa hivi?
Imebadilika, radio imebadilika sana.
Yeah. Positively au negatively?
Siwezi kusema negatively moja kwa moja, Na siwezi kusema positively moja kwa moja kwa sababu maisha yanabadilika.
Yeah.
Mimi ni mmoja muumini wa vitu ambavyo na ni mmoja wa waelewa. Jambo linapobadilika huwa mimi nalielewa. Sio mtu yule wenye akili ya mgando tu wa kusema kwamba umenielewa.
Sio conservative wewe.
Kwa hiyo mambo yanabadilika, na mambo yanapobadilika dunia inabadilika. Dunia inapobadilika akili za watu pia zinabadilika. Fikra, mtazamo, mapokeo na kila kitu kinabadilika. Sasa of course vitu vinabadilika kutokana na vitu vinavyopelekwa pia. Watu ukiwalazimishia jambo ndipo watakaolipokea, na kizazi kinachofuata kinaenda kuelewa kwamba hiki ndicho kilicho huko, kilichokuwepo. Hawajui kwamba ilikuwaje nyuma, kwa sababu wao ndio wamekutana na hicho. Yaani akili zimefunguka, wanaanza kuwa na uelewa, wanakutana na hicho.
Wanaanzia hapo.
Kwa hiyo wanaanzia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema imebadilika. There's a positivity and there's a negativity, kwa sababu sometimes vitu vingine vinakwenda nje
Yeah.
ya taratibu, vitu vingine vinakuwa maadili kidogo yanakuwa yanaporomoka. Swala la maadili kwa kweli sio swala la kusema kwamba ni usasa au ni nini. Maadili hayawezi kubadilika siku zote. Unapokuwa maadili yanaharibika, yanaharibika tu. Yaani hiyo halikwepeki. Lakini vitu vingine vingi nafikiri ndio wakati wake, mambo ndivyo yanavyokwenda.
Okay. So mimi ukiniambia nitaje role model wangu, katika kujitafuta nisha rap ngoma mbili tatu. Kuna ngoma inaitwa Nimesota. So kuna sehemu nataja role models wangu walio inspire: JD, DJ Stevie B, Bazi Mbakile na Gondwe. So these four are my role models. Wewe nani ambao unaweza ukawataja?
Mimi bwana, mimi nina inspiration pia za hapa, lakini pia nina inspiration za nje pia.
Yeah. Za nje pia, yeah.
Na wakati huo kuna kipindi nilikuwa niko South Africa, kwa nilikuwa nasikiza sana radio stations za kule, na watu wa kule ambao walikuwa wana inspire sana ni kuna mtu alikuwa anaitwa Tim Modise. Sijui anafanya nini sasa hivi, miaka mingi. Alikuwa radio mtu mzima, Tim Modise alikuwa mkali sana, alikuwa na vocal moja matata sana.
Mtu mzima sasa hivi atakuwa. Yeah. Vocal. Okay.
Alikuwa anafanya People's Top 20. Alikuwa hatari sana.
Radio gani alikuwa?
Ilikuwa Radio Metro wakati huo, Metro FM wakati huo.
Oh, Metro FM. Yeah, hatari.
Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bob Mabena ambaye alikuja baadaye akawa anaimba pia, toa muziki.
Oh.
Bob Mabena. Kuna mtu alikuwa anafanya vipindi vya usiku alikuwa anaitwa Treasure Shabalala. Au wameni-inspire sana. Kwa upande wa Tanzania hatuwezi kukwepa, kwa sababu even kabla ya FM na baada ya FM, kuna watu ambao unajua watu wanaofanya vitu vizuri, ndio maana siku zote wana shine siku zote. Unashangaa mpaka hivi leo mtu kama Charles Hilary watu bado wanamtamka katika vinywa vyao for over 50 years kwenye game, lakini mpaka leo watu wanamtamka.
Yeah. Kabisa.
He was a very biggest inspiration kwangu mimi.
Yeah.
Nilikuwa napenda sana utangazaji wake, na sio kupenda tu utangazaji wake, nilikuwa napenda namna ambavyo anafikiria. Ujue kama mtu una akili, mtangazaji anapotangaza tu usisikilize tu sauti tu peke yake, pia namna anavyo process vitu, vile anavyovitoa na namna anavyovitoa vitu.
Anavyofikiria, anavyo process vitu. Yeah.
Na hivi ndio vitu ambavyo unaweza ukashangaa ukamwona mtu anaendelea kushine siku zote, yani watu bado wanamkumbuka na wanamfikiria. Unamwona mtu Charles Hilary ametoka kwenye radio bado watu wana lakini bado watu hata kipindi ambacho ametoka kwenye radio bado watu walikuwa wanamsikiliza na wanamtazama.
Muda mrefu sana.
Mimi nilikuwa ni shabiki mmoja wapo, bado nilikuwa napenda sana namna ambavyo alivyo.
Okay.
Na mpaka leo ukimsikia kwenye television kwenye nini hachuji. Ni kwa sababu ya namna ambavyo ana process vitu. Kwa hiyo Charles Hilary nilikuwa
Ulikuwa ukimsikiliza hata kwenye macharanga, hata kama huyapendi, utasikiliza kwa sababu tu anavyokiendesha kipindi.
unapenda anavyokiendesha kipindi.
Yeah.
Kwa hiyo he is one of the yani watu ambao walikuwa na vipaji vikubwa sana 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 sana.
Yeah.
Lakini pia marehemu Uncle J Julius Nyaisanga na wengine wengi ambao ndio wameni-inspire sana kwenye upande wa radio.
Yeah. Okay.
Yeah.
John Dilinga Matlou. Matlou sio jina unaweza ukalisikia hapa Bongo hapa. Ni jina la wapi hili?
John Dilinga Matlou. Ili jina ni la South Africa.
Ah, okay.
It's a South African name. Kwa upande wa baba yangu. Baba yangu ni South Africa. Mama yangu ndio Mtanzania. Kwa that's how I got that name of John Dilinga Matlou.
Okay.
Na of course watu wanashangaaga wakisikia, wakiona John Dilinga, wakigoogle wanakuja John Dilinga mwingine
Ah, kuna mwingine tena?
Marekani huko, walikuwaga mtu mmoja hatari sana.
Ah, okay.
Wananiambia, "How am I associated to that name?"
Yeah.
Imetokea tu majina yamefanana ya.
Okay.
Lakini jina Matlou ni jina la South Africa na kutokana na baba yangu.
So mi sio DJ, lakini kuna vichache unavyovifanya nimefanya pia radio na kurap. Ulikuwa rapper pia. Kwa jina gani hilo?
Yeah, I used to. Unajua sisi tulikuwa marapa kabla ya rap, tuseme kibongo bongo hapa.
Okay.
Kabla ya rap, na wakati huo tulikuwa tuna rap tu, mara nyingi nyimbo unazozisikia kutoka kwa watu ndipo tulipoanzia huko.
Okay.
Kwa hiyo I used to be a rapper back in the days huko, lakini Morogoro huko nilikuwa naitwa the RJ, the cool son of the king, the prince of rap, yani majina yote.
Eh? Okay.
Na mi nilikuwa ni, unajua zamani huwezi kuwa rapper tu, sikuwa nafanya rap competitions.
Eh.
Kwa hiyo mi ni katika karibu mashindano yote ambayo nilishiriki kwa upande wa Morogoro yote nilikuwa nashinda. Naibuka namba moja. Kwa nisha kushinda mashindano kama mara tatu, lakini kuna moja ambalo kubwa kabisa nilishinda ambalo lilikuwa kama la kitaifa kwa sababu lilihusisha marapa kutoka Tanzania yote, Mwanza, Dar es Salaam walikuja wote, lakini lilifanyika, fainali yake ilifanyika Morogoro pale, walikuja wote unawajua wewe wa miaka hiyo ya zamani, walikuja pale Morogoro, lakini sasa mimi ndo niliibuka mshindi.
Ah. Yeah. Oh.
Niliibuka mshindi bwana, siwezi kuisahau siku ile.
Eh.
Yaani nafikiri hata mashindano yenyewe yalikuwa hajafika mwisho, mi nikawa tayari nishatangazwa mshindi kwa sababu ya yani Morogoro pale, mashabiki, kwa sababu watu walikuja marapa wote wakali wa kutoka Dar, kutoka wapi, walikuwa wanarap, wakirap, wanarap watu yani ukumbi ulikuwa una kama watu 5,000 hivi ndani ya ukumbi, alafu mtu una rap, watu wote 5,000 wanakutazama tu hivi.
Eh.
Hawafanyi chochote, hawatikisiki, hawafanyi nini.
Yeah.
Kumbe muda wote bwana watu wananisubiri mimi tu.
Wanakusubiri wewe tu. Ah?
Walikuwa wananisubiri mimi tu, kwani nilivyokutangazwa tu kwamba sasa anaingia mwamba, alalalalalalalala, ukumbi ulipasuka, nikawa nabebwa juu juu, napelekwa kwenye nanii pale, ukumbi umepasuka vibaya sana, kelele mpaka hamna hata mziki hausikiki tena, yani hizo kelele, yani kwa mimi na rap, nashika microphone hivi na rap mpaka beat sisikii,
Kelele.
kelele. Basi sasa yani kuna mashindano tena
Yeah, ufike mwisho tu, umepoteza muda tu.
Waliitwa ilivyofika raundi ya pili, walivyoitwa jamaa waje sasa raundi ya pili, walikataa wote, walisusa, walisema hatuwezi kushindana hapa bwana, huyu jamaa hapana, no, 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 no.
Eh. Eh. Ah. I say. Na huyu jamaa hapana.
Watu sisi tuna rap muda wote, sisi tunafikiri labda watu bado hawajaelewa, kumbe wanamsubiri tu mtu wao.
Eh?
Kwa hiyo bwana, nikatangazwa mshindi. Sijui labda ni mashindano ingefanyika, lakini ndo mashindano yalivyo. Sasa utasemaje?
Yeah. Okay. Kwa hiyo ulishinda nini?
Kwa mimi
Ulipewa zawadi gani?
hata sikumbuki.
Okay.
Lakini nilishinda siku hiyo, katangazwa mshindi mbele ya yani marapa wote wakali wa Tanzania, sio? Umenielewa? Yani ilikuwa sio mchezo. Watu wa Morogoro, rafiki yangu, hata ushindanishwa na Michael Jackson, wewe unashinda.
Yeah. Eh.
Wakati huo kulikuwa kuna wakali, walikuwa wakali wapo.
Ambao labda tunawakumbuka sasa hivi au wapo?
No, wachache wapo, Wachache wapo. Nakumbuka kulikuwa kuna marehemu walikuwa wanamuita Adili au marehemu Niga One, huyo alikuwa hatari. Hiyo Kwanza Unity, Kwanza Unity ile yenyewe ya mwanzo kabisa.
Wa kwanza yule, Kwanza Unit. Okay. Yeah.
Huyo alikuwa hatari, huyo ndo alikuwa na, yani huyo alikuwa sio mchezo. Umenielewa bwana? Kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Fresh XC, Edo Mtui.
Yeah.
Yupo huyo. Hatari. Edo sio mchezo. Umeona? Kulikuwa kuna wakali kibao, Conferences nani? Walikuwa wakali kibao. Wakati huo. Lakini sasa mimi ndo yani Morogoro ndo nimewakilisha mimi. Ilitangazwa mashindano, marapa wote wa Morogoro waliingia chocho. Wote walikimbia. Watu walikuwa wakifuatwa nyumbani wakigongewa hawafungui milango.
Kama kushindana naye ndo yule. Napoteza muda.
Umeona?
Ulikuwa noma sana.
Kwa hiyo mimi ndo nikaingia pale kuwakilisha Morogoro. Kwa hiyo Morogoro mji mzima ule ulikuwa unasubiri mimi tu. Mji mzima ule. Walijichanganya sana kuleta mashindano yale Morogoro.
Kwa hiyo uliwahi kurekodi single?
No, sijawahi kurekodi single wala nini.
Ukuwahi. Yeah.
Lakini
Lakini ulikuwa na nyimbo kibao nini unachana.
tulikuwa tunaandika andika tunachana na nini wakati huo. Alafu tena nilivyoingia kwenye, of course wakati huo nilikuwa pia nafanya DJing na nini. Kwa DJing ilivyokuja ikakolea, ikawa inachukua most of my time, so nikatoka kidogo huko.
Yeah. Okay.
Lakini music has always been my passion.
Yeah. Mtu anafanyaje kukurudisha hewani? Maka redio zipo nyingi sasa hivi.
No, kurudi hewani mimi ni mpaka nipende.
Oh yeah. Uamue mwenyewe.
Nikipenda kwa kile ambacho nachotaka kukifanya, kwa makubaliano yale ambayo na nitaridhika nayo mimi mwenyewe, nitapenda nafanya, lakini siwezi kufanya full time tena kama zamani pia.
Okay. Yeah.
Sasa hivi kutokana na vitu vangu viko vingi, labda nifanye kipindi kimoja kwa wiki, something like that. Lakini I still miss it.
Yeah.
Sometimes I miss it a lot. Napenda kwa sababu I feel like there's something, I always feel like there's a gap there missing somewhere, though watu na cover, lakini there's something missing. Of course katika maadhi au katika namna ambavyo mimi ningeweza kufanya, kuna kitu ambacho wasikilizaji pia wanakikosa.
Yeah.
Kuna watu pia ambao wanaacha kusikiza radio, wako wengi tu ambao wasikilizi radio kutokana na kwamba hawapati vitu vyao ambavyo wangeweza kuvipata. Kwa hiyo if I decide to go back on radio na nikipata hiyo nafasi pia katika makubaliano nafanya.
Okay. JD, niseme asante mzee kwa kukaribisha hapa. It was a pleasure. You were my role model and still are. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa mzee.
Mimi nashukuru sana Bwana Sky. Thank you very much for niliposikia unanipigia simu na niambia bwana, I want to come and talk to you.
Yeah. Yeah.
Nimefurahi sana. Na kama kuna siku nyingine kuna lolote ungependa, tushirikiane one way or the other, karibu sana.
Yeah. Yeah. Shukran sana.
Thank you so much. This is a kweli nimefurahi.
Yeah, man.
Nimefurahi na nimefarijika sana.
Thank you, brother.
Nashukuru.
Naamini pia long timers, old timers pia na wengine ambao mnamfuatilia JD kwa namna fulani leo mtakuwa mmepata mawili matatu na kuna ndugu yangu mmoja nimesoma naye St. Augustine anaitwa Okororo. Anapenda sana long timers na old timers kama JD na wengine Gondwe. Atakuwa amefurahi sana leo kukusikia hapa. Thank you so much.
Na mimi nashukuru. Crazy love to everyone out there. Thank you guys. Thank you so much for the love and support. Kiukweli kabisa, you guys are the one who've been keeping me going.
Yeah.
Nyie mmekuwa mnanipa nguvu ya kusonga na kuendelea kufanya kile ambacho nakifanya. And everything that I do, I want you guys to know I do just because of you. Not for you, just because of you. Love you so much and I salute you.
Sema asante kwa kuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Next time, kwa heri.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.